Sayyidi ya Rasulullah, ماذا أقول في هديك وهو من هدي الله؟ سيدي يا رسول الله، ماذا أقول في سيرتك وإنك لعلى خلق عظيم؟ سيدي يا رسول الله، ماذا أقول في منطقك وما تنطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى؟ صلى عليك الله يا عالم الهدى صلاة وسلاما دائمين ومتلازمين إلى يوم العرض والحساب. أما بعد، إخواني الأجلاء، kwa hakika yaliyozungumzwa na mashekhe wetu yanatosha juu ya Muhammad ibn Abdullah Rasulullah, al-insanu al-kamil. Uwanja ni uwanja wa habaib, uwanja wa wapenzi wa Mtume Muhammad, wakionyesha heshima zao na mapenzi yao kwa mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kila ncha utakayokusudia kuishika na kumzungumzia uwanja hautoshi. Huwa al-insanu al-kamil Muhammadun Rasulullah. Samahatu mudir al-Markaz al-Islami al-Masri amezungumza juu ya miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-akhi al-aziz Muhammad al-Hadi, wote kwa pamoja wamemzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam kal insani al-kamil. Sisi Waislamu tuna kila sababu ya kuonyesha heshima kubwa na mapenzi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukizingatia kwamba ndiye mtume ambaye aliyemkomboa mwanadamu, akhrajana min adh-dhulumati ila an-nur, min al-jahli ila al-ilmi, ametutoa katika viza, ametutoa katika ujinga, amemkomboa mwanadamu ukombozi wa hakika. Ni mwanadamu ambaye aliyefaulu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kama neema kwa waumini wa dini ya Kiislamu, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ukipiga mstari hapa, wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, tukitafuta dhalal ambazo wanadamu walikuwa nazo kabla ya maji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo utaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kumkomboa mwanadamu. Leo ustaarabu tulionao sisi Waislamu, tunatembea kifua mbele katika ulimwengu na kujidai na kujifakhiri, ni kwa sababu Ya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kumkomboa mwanadamu. Ukiangalia maeneo mengi wanadamu walikuwa wanaishi kama wanyama, kalbahaim yaakulu ba'dhuhum ba'dhan, walikuwa wakitafunana wenyewe kwa wenyewe, mwenye nguvu ndiye mwenye haki. Qabail zilikuwa zikiuana, damu ilikuwa ikimwagika biauhal asbab, kwa sababu tu za kijingajinga. Ukabila ulichukua nafasi, utu na heshima ya mwanadamu ni vitu ambavyo vilikuwa havipo kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke alinyimwa haki ya kurithi kwa sababu tu ya jinsia yake, bali alinyimwa hata haki ya uhai kwa sababu tu ya jinsia yake. Ukisoma historia juu ya halatul arabi kabla alislam, utaona namna gani mwanamke alikuwa hana hadhi, alikuwa hana heshima yoyote katika jamii. Alifanywa ni kama matumizi tu ya mwanamume katika jamii ambayo ilikuwa katika upotovu wa hali ya juu kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali mwanamke alikuwa pia ni sehemu, yani yeye mwenyewe anarithiwa, ni kama kitu kinachorithiwa, acha kunyima mirathi, bali yeye mwenyewe pia alikuwa akirithiwa kama chombo, alikuwa hana thamani katika dunia ya leo ambayo inapiga kelele juu ya Uislamu kumkandamiza mwanamke, kwamba eti Uislamu unamkandamiza mwanamke. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, watu warejee historia waone kazi ambayo Uislamu ulivyomkomboa mwanamke. Hata wale watoto waliokuwa wakiuawa wakiwa hai, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakapowauliza, fa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat au bi ayi dhanbin qutilti, ataulizwa yeye mwenyewe yule mtoto, kwa dhambi gani wewe uliuawa? Ni kwa sababu tu ya jinsia yako. Mtoto wa kike alinyimwa haki ya kuishi katika zama za jahilia. Huo ni ukombozi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwanamke ambaye leo anatazamwa ni kama bidhaa katika ulimwengu wa watu wabaya. Hata ukiangalia zile al-ankihatu allati hadamaha al-Islam, ndoa ambazo zilizovunjwa na Uislamu, utaona ni ndoa ambazo zilikuwa zikimdhalilisha mwanamke. Ukiangalia ile nikahul makti mathalan, ni ndoa yenye machukizo makubwa. Ndoa hii ilikuwa yatazawaju akbaru al-abna zawjata abihi ba'da wafati, mtoto mkubwa wa kiume anaoa mke wa babake baada ya kufa babake. Kwamba baba amekufa, anatafuta mtoto mkubwa ni nani, anakwenda anamoa mamake. Ndio ile aliyoisema Mwenyezi Mungu, la tankihu ma nakaha abaukum illa ma qad salaf. Ni ndoa ambayo ilikuwa ikimdhalilisha mwanamke. Kulikuwa na ndoa ile nyingine pia iliridhiwa na jamii, nikahu irrahat. Ndoa hii ilikuwa yajtamiuna ar-rijalu limra'atin wahida, yani wanaume 10, 15 wanakwenda wanamkusudia mwanamke mmoja kwa tendo la ndoa. Akipata ujauzito, atapojifungua yule mwanamke, wanapangwa kati ya wale ambao aliyokutana nao, alafu anakwenda anachagua kwamba mtoto huyu hata kama alifanana na Khamis, basi akisema ni wako Uthman Zubair, anakuwa ni wako, hata kama alifanana na Shaaban. Jamii iliridhia kwamba hiyo ni ndoa, ilikuwa ni ndoa katika jamii. Ukiangalia pia ile nikahu shighar ala sabili albadal, ndoa hii ilikuwaje? Ilikuwa Wazee wawili wanabadilishana mabinti zao, mzee Mbonde na mzee Matimbwa mathalan, wanabadilishana mabinti biduni sadaqa, bila ya mahari yoyote ile, kwamba mchukue Zainabu, mimi nipe Maimuna. Wazee wale wanabadilishana na mwanamke anachezewa katika sura hiyo, hakuna mahari, hakuna ridhaa. Ilikuwa ni ndoa ambayo kabla alislam, kabla ya ujio wa Mtume Muhammad, jamii ilizingatia kwamba hiyo ni ndoa. Kulikuwa na ndoa nyingine ile nikahu ndoa hii ilikuwa alistibdha, ilikuwa yursilu ar-rajulu imra'atahu ila shakhsin najibin fi nadhrihi liwaqi'aha rajaa najabat alwalad. Yursilu ar-rajulu imra'atahu ila shakhsin najibin fi nadhrihi, yani mtu anamchukua mkewe anampeleka kwa mtu ambaye ana kizazi katika mtazamo wake, anampeleka kule liwaqi'aha, ili amuingilie, rajaa najabat alwalad, kwa kutarajia atapata mtoto. Ni ukhanifi wa kupita kiasi. Sijazaa, nachukua mke wangu nampeleka kule, na jamii iliridhia. Ndio ile Mwenyezi Mungu anasema wa in kanu min qablu alhalu wa sha'nu annahum kanu ala hadha alhal wa in kanu min qablu la fi dhalalin almubin, yani kabla ya maji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa watu walikuwa katika upotevu wa hali ya juu. Katika jumla ya upotovu ni hizi al-ankiha, hizi ndoa ambazo zilikuwa zinavunja heshima ya mwanamke. Mtume Muhammad akaja kumkomboa mwanamke, nikahu ridha, ndoa ikaja katika misingi ya utu na heshima. Ni ukombozi mkubwa kwa mwanamke. Leo tunasikia kuna vyombo vinadai vinamtetea mwanamke, alafu vinaona kana kwamba Uislamu ndiyo dini inayomkandamiza mwanamke. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wasomi watakuelezeni namna gani Uislamu umemkomboa mwanamke. Na wanawake wa Kiislamu wanatakiwa wasimame waseme la, Uislamu ndiyo dini iliyotukomboa. Wasiungane na aadaul Islam, maadui wa Uislamu, kwamba ni kweli Uislamu unatukandamiza, Uislamu unatubanabana, Uislamu kwa nini lidhakari mithlu hadhi al-unthayain? Iko sababu shekhe, soma vizuri. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, le, kwa nini Mwenyezi Mungu alisema hivyo? Wanawake wasimame imara kwamba Uislamu ndiyo dini ambayo iliyotukomboa, na waache kutumika na watu wabaya. Tuwazuie mabinti zetu kuwa ndiyo matangazo ya kuvaa hovyo. Wanatumika vibaya mabinti katika maeneo mbalimbali. Huu ni udhalilishaji, unamdhalilisha, sio uwanja wake, sio uwanja wake hata kidogo. Kila mtu Mungu kampa lake kwa mujibu wa maumbile yake na heshima yake. Kwa almuhimu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamsherehekea hapa, tukimzungumza juu ya kazi ambazo alizomfanyia mu'min wa Kiislamu, sisi tuna kila sababu ya kuonyesha heshima na mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwetu ni neema, laqad manna Allahu ala almu'minin, bal ni minna, lakini kwa walimwengu wote ni rahmatan lilalamin, lakini kwa ulimwengu ni nurun qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hiyo ni mtu ambaye sisi kama Waislamu tuna kila sababu tuachane na adaul Islam ambao wanataka kumdogesha Mtume sallallahu alaihi wasallam aonekane ni mtu sawa na watu wengine. Muhammadun huwa basharun la kalbasharin, ni mtu lakini si sawa na watu wengine.
Miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata katika fadhail Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukimwangalia ni mtu khashi' mutawadhi'. Sote sisi tunajua Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa afdalul anbiya wal mursalin, ndiye mtume bora kuliko wote, hakuna asiyejua. Lakini tazama mtume kwa khushu'i yake anasema la tufadhilu baina anbiya illah, anasema la tufadhilu baina anbiya illah. Kule tena anasema la yaqul ahadun ana khairun min Yunus ibn Matta, asiseme yote mmoja wenu kwamba mimi ni mbora kuliko Yunus. Na huko anasema msifadhilishe kati ya mitume. Kule anasema la tukhayyiruni baina al-anbiya. Lakini ukiangalia Qur'ani yenyewe inasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Sasa mbona mtume huku anakataa? Anayasema hayo ala sabili khushu'in wa tadarru'in, kwamba ni mtu mnyenyekevu, hapendi makuu, hapendi kusifiwa kupita kiwango. Maana kusifiwa mtume hakukataa, kusifiwa mtume hakukataa. Alichokataza ni mubalaghatu fil madhi, mubalaghatu fil madhi, kama walivyofanya an-Nasara kwa Isa ibn Maryam au kwa Jesus au kwa Yesu. Kwa Yesu, mnamjua Yesu eh? Mtoto wa Maryam binti bin anaitwa Ibn Maryam au Ibn Maria, Ibn Maria. Wale wenzetu walichupa mipaka wakampa uungu, wengine wakasema ni mtoto wa Mungu, kwa ile mubalaghatu fil madhi, yani wamechupa mipaka katika sifa. Ndio aliyokataza mtume. Maana tukiachwa siku unaweza kusema Muhammad si mjomba wake Mungu, si mapenzi tu yakizidi. Kama wenzetu mapenzi yamezidi, wakamwita mtoto wa Mungu, wakamwita Mungu kabisa. Ndicho alichokataza mtume, lakini hakukataza kusifiwa. Mtume kasifiwa, kina Hassan bin Thabit wamemsifia, na wengi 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 wamemsifia mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa kadha wa kadha. Walillahi alhamdu. Mimi nimalize, najua uwanja huu mara nyingi mimi wasipendi kusema, mimi wanatoa tu taarifa za mkoa wangu wa Dar es Salaam. Sasa leo Manakshbandi haya na mudiri hapa amenitia ule Azhar, basi tukasema kidogo, lakini mimi niseme kwanza pia kuwashukuru wazee wetu waliopo hapa kama shekhe wa mkoa, na wajibu wa kuwashukuru Al-Habib Said Mihdar, Sheikh Muhammad Al-Hatimi, wageni wetu hawa mimbabi ikrami dhaifi na wengine, kwa sababu wamekuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, mkoa ambao uko salama kabisa. Wenzetu Kenya bado wanateseka na corona, wanateseka kweli, bimaana al-kalima, wanateseka sio maskara. Lakini sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubarikia kama habari ya corona haipo, haipo kweli. Haipo kweli. Mwenyezi Mungu alitutakabalia kwa rahma zake, tulimkumbuka mapema. Kwa hiyo tuko na neema hiyo ya amani. Tuko na neema hiyo ya amani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Dar es Salaam Sheikh Muhammad iko vizuri, Said tuko salama kabisa. Wakati wa uchaguzi tu hapa yalitokea mawili matatu, hiyo tuko mjini hapa. Lakini haya yamepita, na wimbi hili la uchaguzi likipita, basi watu wanarudi kwenye mstari. Mnarudi kwenye mstari, mnachapa kazi. Lakini uchaguzi huu una mambo mengi, waliotukanwa wametukanwa, waliopigwa wamepigwa, lakini tunasema afa Allahu amma salaf. Tugange yajayo.
Tujenge dini yetu, watu wasameheane, fa'afu wasfahu, sameheni, puuzeni yaliyotokea, ndio dunia na sisi tunaishi duniani. Kwa hiyo haya yaliyopita yamepita. Waislamu turudi katika safu yetu. Aliyempa Mungu kampa na aliyemnyima amemnyima. Nichukue fursa hii kuwaalika pia, niwaalike kwa pamoja hadhara ya msikitini kwetu Said Temeke Mwisho. Temeke Mwisho insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 11 Desemba. Tarehe 11 Desemba, Sheikh Abbas yupo? Tarehe 11 Desemba ndio maulidi ya Temeke Mwisho. Na namshukuru sana Sheikh Abbas bin Ramadhan, mjumbe wangu wa baraza la mashekhe, kwa kazi nzuri. Hii hadhara watu hawakutegemea Said kama itakuwa hivi. Basi Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi